Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi wewe kama ni mgeni, naomba usubscribe chaneli yangu hapo moja kwa moja utakuwa umeungana na Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, daktari wa kweli, daktari ambaye hana usanii, ambaye anawaletea vitu vya kweli ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi naleta mambo bila chenga, msije mkasema ni mambo ya mitandao au mambo ya nini. Kuna wengine wanasema hayo ni mambo ya mitandao tu yako hivyo, lakini hawajui kuna vitu vya faida. Yeye anasema ni mambo ya mtandao kulingana na elimu yake ndogo. Hata mtu anaweza akasoma lakini bado elimu ikawa ni ndogo, lakini kwa yule muelewa huwa anajua dokta analeta mambo gani na anafundisha vitu gani na vinasaidia vipi familia. Mfano, maneno hayo nimeyaleta na wengi wao wameyafanyia kazi na wamepata mafanikio mazuri na wamenishukuru. Kwanza nawashukuru wale mnaopata mafanikio alafu mnanipigia simu. Kama yule ulionipigia kutoka Mozambiki, umepata mafanikio mazuri, ndio mjue ninaleta vitu vya kweli. Kama unabisha wataweza kucomment hapo wakwambie walichokifanya. Kuna wengine ambao uelewa wao ni mdogo, ukishamfundisha afanye hivyo anafanya ndivyo sivyo, alafu anasema matokeo sio mazuri kulingana na uelewa wake mdogo. Nikasema kwamba maneno haya unaandika namna hiyo. Wengine wanaandika X, wengine wanaandika sijui vitu gani. Alafu mwe mnafuatilia masomo yangu vizuri, sio mnaleta masomo yenu. Nikakwambia unaandika nyuzi lasi mini, alafu sari sasi. Kama kuna mtu unamdai kama huyo, mfano mimi natoa hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninasema kweli. Kaleta matokeo yake, kaniambia dokta, kitu cha kwanza maneno haya, kuna mtu alikuwa anamdai kwa muda mrefu. Aliposoma maneno hayo taratibu akafanya baada ya kuwa ameoga safi, kashika udhu wake, kasoma maneno hayo taratibu. Baada ya muda mdogo alikuwa anamdai hela zake, kamlipa. Hiyo namba moja. Kuna mtu alikuwa amepewa mapesa, pesa zake nyingi hajawahi kulipwa, anadai kila siku, wanamzungusha zungusha. Baada ya kufanya maneno hayo akapigiwa simu, akalipwa. Hayo ni majibu yake yeye, sio ya kwangu. Na kama unabisha anaweza akacomment hapo chini kama unafikiri naleta masiara huko. Sasa na wewe ndugu yangu, tumia maneno haya vizuri, yatakusaidia kwenye masuala ya pesa, yatakusaidia kwenye masuala pia kwenye masuala ya biashara. Mwenyewe kaleta majibu, yatakusaidia. Mimi ni dokta ambaye sio dokta wa kuleta matani kwenye kazi. Ni dokta ninayeleta vitu vya kweli kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanipa. Maana nawafundisha ili yawasaidie. Kuna watu mko Ulaya, kuna watu mko Marekani, kuna watu mko Uingereza, kuna watu mko Italiano, kuna watu mko Oman, kuna watu mko Saudia, kuna watu mko nchi za China, kuna watu wa Tanzania wenzetu, wa Afrika wote. Kuna watu wana matatizo mengi. Sasa mimi nawaletea vitu kama hivi bure, alafu mnavifanyia mzaha. Mimi nakushangaa. Sasa na wewe kayafanyie kazi, huo unayasoma taratibu, usitoe sauti kama unavyosoma dua. Usitoe sauti kama unavyosoma au unaimba kwaya. Yasome taratibu kimoyomoyo. Alafu ukishamaliza nyosha mikono yako, nuie unavyotaka. Nataka nilipo madeni yangu, nuie unavyotaka. Nataka biashara yangu hivi, nuie unavyotaka. Halafu angalie. Kwanza huyu amempa majibu haraka kwa sababu amesoma kwa kuamini, imani. Ushanielewa? Ni kitu kizuri sana dokta kuwaletea vitu vya namna hii, alafu mnafanya navyo mzaa, wana washangaa sana. Mimi nawaletea vitu ambavyo vinasaidia, sio nilete maneno tu, matangazo nini, hapana. Naleta vitu vya kuwasaidia nyie mkajitatulie, mko mbali sana sana wale wa mbali, mngekuwa mnapata faida ya namna hii, mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na mimi kuwajali, kuwaletea mambo ya namna hii. Pia unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza, kanda ya Ziwa, ukaingia ofisini kwangu ukapata huduma. Pia na Dar na pia na Kenya tuna ofisi Nakuru. Mimi sifanyi kazi na watu wengine, nafanya kazi mwenyewe. Mtu akikudanganya tuko naye pamoja, ujue huyo ni muuni na ujue huyo anataka kukulia hela yako. Nitafute mimi kama mimi au fika ofisini kwangu kwa msaada zaidi, na ukapata mambo mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mambo yako yakanyoka na kazi zako zikaenda vizuri bila shida. Kwa sababu namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890, alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ndio namba zangu za simu, au namba nyingine 0657861428, au ya Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Hizo namba zangu za simu.
Ukiwa na shida ndugu yangu, fika ofisini kwangu. Ukitaka tuonane na mimi, njoo ofisini nikutengenezee masuala yako, nikusaidie kwa uwezo ambao Mungu kanipa pale ninapoweza, basi tunaweza kuzungumza gurudumu na mambo yakaenda vizuri, maana mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu. Usiwe na shida, tatizo, mwenye kero, tatizo, wasiliana na mimi nikipata nafasi. Ndio maana mara nyingi mimi sikai mtandaoni, unakuta niko busy na kazi, unaweza ukaniona nimepotea kwa muda, narudi kwa muda, maana niko busy na watu mbalimbali nahudumia na nakuwa busy. Jamani, mwe mnaniwia radhi, na wewe unajitahidi kunipigia simu. Ukiona dokta anafanya hivyo, nibane. Ukinibana utapata huduma, maana mimi wanajali, ukinibana kweli utapata huduma vizuri, lakini ukifanya fanya mzaa basi utachelewa. Shukrani.